Naitwa Naomi Patrick, naishi hapa Lamadi, najihusisha na utengenezaji wa sabuni, hasa hasa sabuni ya mchele. Namna ninavyoitengeneza ninaloweka caustic ndani ya masaa 24. Baada ya masaa 24 unakuwa unaloweka na mchele ndani ya dakika 15. Ukishamaliza kuloweka huo mchele, ukishaloana, unachukua chujio unachuja mchele ule unaweka pembeni, yale maji unatumia kupozea, kwa sababu caustic inakuwa ni ya moto. Badala ya kupozea maji ya kawaida, napozea yale maji ya mchele. Baada ya hapo nakuwa natumia mafuta ambayo napendelea sana kutumia mafuta ya mise, japo unaweza kutumia mafuta yoyote yale yanayoganda, lakini mimi napendelea mafuta ya mise ambayo yanapatikana Kigoma. Yanakuwa yameganda, baadaye unayayeyusha. Baada ya kuyayeyusha, unachukua ile caustic unaipima na hydrometer ili uone lile joto kwamba umepoza limekaa sawa. Hapa ndo caustic yetu ambayo sasa nimeiloweka masaa 24 ya kwanza, nikaipoza na maji yale ya mchele. Kwa hapa tunaenda kupima na ikoroga kwanza ili ichanganyikane vizuri kuelekea uelekeo mmoja hivi kama hivi ninavyokoroga. Ina maana natumia hivi hapa vikombe, ukipima hivi vikombe vya mafuta, mfano nikipima vikombe vinne, ina maana kwenye caustic huku nitapima vikombe viwili. Ukipima lita 1 ya mafuta kwenye caustic unapima nusu, kwa sababu caustic yetu ni nyingi, mafuta yetu ni machache, bora nianze na nini? Na mafuta. Haya ndio mafuta yetu ya mise, nimeyayusha hapo juani. Moja, mbili, tatu, nne. Nakuja napima caustic vikombe viwili. Haya ndio maji ya mchele, napima vikombe viwili. Hapo nimeshaweka vikombe vyetu viwili, nakoroga kuelekea upande mmoja.
Mboga upande miwili.
Sabuni yetu inaweza ikakata ikashindwa kuganda vizuri. Kama unavyoona sabuni yetu inaelekea kuganda ganda, ina maana tunakoroga, unaikoroga vizuri, kwa sababu usipokoroga vizuri sabuni yetu itajitenga caustic na sabuni itakuwa pembeni, matokeo yake sabuni itawasha. Ili kuona sabuni yetu kwamba mkorogo wetu umekuwa kuwa tayari, huwa unang'aa juu, unakuwa kama kioo juu, kama mafuta mafuta juu, na yanang'aa zaidi kuliko vile mwanzo inavyokuwa.
Mkorogo wetu utakuwa tayari. Ili tunakumbuka tumenandi, tumewekea caustic. Na miminia humu ili niweze kumimina kiurahisi kwenye moldi zetu. Baada ya hapa tunakaa ndani ya masaa 24, sabuni zetu zinaendelea kuwa zinaganda taratibu, ya maana kufikia kesho muda kama huu tunazitoa. Tukishazitoa ndio itakuwa na muonekano kama huu hapa. Sasa hivi inaonekana rangi, lakini inavyoganda inakuja inakuwa sabuni nyeupe. Sijaweka rangi, ni rangi ya mchele, sababu tunajua mchele wetu ni mweupe.
Mimi naitwa Neema Michael, mkazi wa hapa Lamadi. Mimi nimetumia hii sabuni, ni nzuri ya mchele. Kwa hiyo na washauri vijana wenzangu tumuunge mkono dada yetu. Sabuni nzuri, haina makemiko, inatakatisha ngozi, ngozi inakuwa laini, haina makemiko, yaani ni nzuri.
Nilikuwa natumia kemikali, uso ukabadilika. Nilipoanza kutumia Naomi mchele, yani zilinisaidia ngozi. Yani nawashauri tu wa kutumia hizi sabuni Naomi mchele, yani zinasaidia sana kwa ngozi. Maana zile sabuni hizo kwa natumia za kemikali yani ziliniharibu sana. Baada ya kutumia Naomi mchele, yani sasa hivi ngozi yangu imerudi, nimekuwa vizuri. Na washauri tu watu watumie Naomi mchele.
Kwa majina naitwa Nyabina William Narubwa, ni mkazi wa hapa Lamadi. Kwa kweli hizi sabuni ni nzuri sana na ni sabuni ambazo tunazitengeneza hapa hapa Lamadi. Na sasa mimi huwa napenda kutumia sabuni fulani hivi zimetengenezwa na mchele. Huwa napenda kumtania mteja wangu kwamba nataka sabuni za ubwabwa. Ni sabuni nzuri, ukioga unalainika, ngozi inakuwa nzuri, vile vile haina haichubui. Kwa hiyo tupende vya kwetu, tusipende vitu vya kutoka nje, kama sasa kama hivi vitu vya kutumia kwenye mwili hivi.
Kwa majina naitwa Michelle Jerome, ni mtumiaji wa sabuni hii hapa ya Naomi ya mchele. Ni mtumiaji wa tangu muda mrefu. Ni sabuni nzuri, inalainisha ngozi tofauti na sabuni zingine. Sabuni hizi za asili zinakufanya ngozi yako iwe laini na nyororo pia.
Kwa majina naitwa Kevin Juma. Mimi ni kijana ambaye kiukweli nimekuwa ni mteja mkubwa kwa huyu dada, naitumia sabuni yake ya mchele. Kiukweli hii sabuni ina faida kubwa sana kwa sababu inatoa upele, vinyweleo ambavyo vinaotea ovyo ovyo. Ni sabuni nzuri ambayo haitumii chemicals za kuasili mwili. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa vijana wenzangu wengine pia waendelee kuzitumia hizi sabuni kwa sababu ni nzuri. Na kitu kingine tulikuwa tunaomba kwa serikali iendelee kuwashika mkono watu kama hawa wanaochipukia kujiajiri, kwa sababu ni watu wengi sana wanaogopa kusubutu kufanya hivi, lakini kwa sababu hao wameanza, serikali ingewashika mkono kwa mtaji na vifaa pamoja na vitu vingine ili kusudi waendelee kukua, kwa sababu naamini atakapokuwa huyu ataajiri wengine pia ambao wanatembea bila kazi.